Watu watatu wamefariki usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Taqwa huko Garissa baada ya kuangukiwa na vifusi vya choo kilichoporomoka baada ya bomba la maji taka kupasuka.
Watu watatu wamefariki usiku wa kuamkia leo mtaani Taqwa katika kaunti ya Garissa baada ya kuangukiwa na vifusi vya choo kilichoporomoka baada ya bomba la maji taka kupasuka. Watatu hao ambao ni baba, mwanawe na mtoto wa jirani walikuwa nyumbani wakijiandaa kulala baada ya mchana wa shughuli chungu nzima. Hata hivyo, usiku uliokusudiwa kuwa mtulivu uliishia na majonzi kufuatia kupasuka kwa bomba la maji taka lililoporomosha choo chao. Ingawa mauti ya watatu hao ndiyo yaliyoashiria upeo na uharibifu na maafa ya mkasa huu, ugumu ulioshuhudiwa katika uokoaji ulizidisha wasiwasi na taharuki miongoni mwa jamaa, marafiki na majirani katika mtaa huu wa Taqwa katika kaunti ya Garissa.
The sewage of this building has collapsed. And it's now 5 hours. 5 hours ago it has collapsed. It's not an earthquake. God forbid if there would have been an earthquake, I don't know what the situation would have actually been. It is something which should have actually been sorted out in maybe 30 minutes. Even the rescue effort is just too late, too little.
We need to enforce the multi-sectoral because this is a work that requires all sectors, because right now we are seeing the security team are here.
Haijabainika ni nini hasa kilichosababisha kupasuka kwa bomba hilo la maji taka. Kwa sasa miili ya marehemu imo katika hifadhi ya maiti huku vitengo husika vikiendeleza uchunguzi. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.